Platform nzuri kwa maana ya wachezaji, kwa maana ya coaches, lakini pia kwa maana ya waamuzi. Kama shirikisho all the time tunapokuwa tuna shindano, maana yake tunaangalia aspect nne kubwa. Tunaangalia development ya wachezaji, tunaangalia development ya coaches, tunaangalia development ya waamuzi, lakini pia tunaangalia development ya administrators ambao wanaratibu shindano zima. Kwetu sisi ni kama tunashinda hivi, tunashinda kwa maana ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo ni very positive, na tunaamini kutokea hapa ambapo tumefika bado tunahitaji kuendelea kukua ili kuleta ufanisi kwenye maeneo yote manne ambayo tayari nimesha yasema. Lakini ni jambo jingine ambalo linatia faraja ni level ya ushindani, kwa maana ya competition level ya wachezaji na hizo timu ambazo zimecheza. Unaweza ukaona kutokea kwenye robo finali na sasa nusu finali zote mbili zimemalizika kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, meaning vijana wanaweza kushindana. Kwa hivyo kama shirikisho tunafarijika na kuona kwamba tunaweza kusimamia vizuri mpira kwenye levels zote ambazo sisi tunazisimamia kwa maana ya ERCL, lakini pia First League, Championship pamoja na ligi kuu. Na kwa huu uelekeo ambao tuko nao ni swala la muda tu kabla pengine hatujapata output nzuri zaidi kuliko ambayo tuko nayo sasa, na especially baada ya kukubaliana ni principle kwamba ligi pia za wilaya kwa maana daraja la 4 na ligi za mkoa kwa maana daraja la 3 zichezwe na vijana kwa maana ya chini ya miaka 20. Kwa hiyo watakao wanakuja kwenye RCL watakuwa ni vijana ambao tayari wameshakuwa exposed kwenye mpira wa miguu, lakini pia wako kwenye muda wao wa kucheza kwa maana hiyo pathway, lakini pia kupata experience kama wachezaji. Na hayo ndio ambao tunayatazamia kwa siku za usoni, na hatuwezi kupumzika mpaka tuone vitu zinatokea kwenye namna ambavyo tumejielekeza kama shirikisho kufanya.